Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na wewe unayefuatilia matangazo yetu kupitia Morning Star Radio, nikukaribishe katika kipindi kingine kizuri sana, kipindi cha Lulu za Injili. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuwashuhudia kwa ukaribu zaidi, lakini pia na kufahamu mambo mengi yaliyo nyuma ya pazia kutoka kwa waimbaji binafsi, kwaya pamoja na vikundi ambao wamekuwa wakitubariki kwa nyimbo zao. Lakini mkini uwezekane kuna wakati fulani hivi unakuwa unajiuliza ya kwamba hivi mwimbaji fulani ama kwaya fulani kazi zao zinapatikana wapi, nitapataje nyimbo zao? Lakini pia hivi wameanza lini mpaka kufikia hatua hii ambayo tunashuhudia nyimbo zao zikiendelea kutubariki. Na hivyo basi kupitia kipindi hiki cha Lulu za Injili ndipo mahali ambapo utapata majibu ya maswali yako. Maana leo pia niko na wageni na niko na kwaya nzuri kabisa kutokea jiji la Miamba, panaitwa Mwanza Mwanza. Huko ndipo mahali ambapo nimewatoa kuwa nami hapa studio jijini Dar es Salaam, Hope Channel Tanzania. Niko nao mubashara, kwaya ya Nyakato ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Lakini kwa kuwa kwaya ni kubwa kama ambavyo tutaenda kushuhudia, maana tutabarikiwa na nyimbo kutoka kwao, lakini pia leo tutafahamu mengi kutoka kwao.
Mm.
Basi kuna uwakilishi fulani ambao umefanyika, na siku ya leo wako wengi ambao utaweza kuwashuhudia ambao wamepewa dhamana ya kuweza kuiwakilisha kwaya kubwa hii ya Nyakato. Naitwa Prince Emmanuel, ninakualika wewe unayenitazama na kunisikiliza kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Karibu sana, fuatana pamoja nami, tutabarikiwa zaidi na kuwafahamu zaidi kwaya ya Nyakato. Wapendwa, karibuni sana.
Asante sana mtangazaji, nzuri sana.
Habari za Mwanza, mlionaje jiji letu?
Tunashukuru, lakini pia tunashukuru kwa sababu hamna joto temu hii.
Okay, lakini si kama tunashabihiana hivi hali ya hewa na Mwanza.
Sasa hivi vinafanana kabisa.
Okay. Najua mmepita pita kidogo mkaonaona kwaya mbili tatu hivi mkazishuhudia tangu mmekuja.
Ndio.
Kuna ka utofauti fulani ambako mmekaona mkilinganisha na kwaya za nyumbani Mwanza?
Ndio, tumeona kuna tofauti.
Mm.
Naam, nilitamani tuweze kusikia sauti zao marafiki hawa ambao kwa siku ya leo wamepata kibali cha kuweza kuiwakilisha kwaya ya Nyakato. Majina yenu ni nani na nani, tuweze kujua nyinyi ni akina nani ambao mko nami studio. Najua ya kwamba baadaye tutakuwa na wengine tena ambao mmeandamana pamoja nanyi, lakini nyinyi ambao tuko nanyi hapa ni akina nani? Wanasema ladies first, na kwa sababu tuko wanaume wawili hapa, basi mwanadada tangulia, karibu.
Eh.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Naomi Machage. Ni mwimbaji wa kwaya ya Adventista wa Sabato Nyakato kutokea jijini Mwanza.
Oh. Okay, Naomi, karibu sana.
Asante sana.
Unaimba sauti ngapi?
Mimi naimba sauti ya kwanza.
Inaonyesha tu. Karibu sana pia.
Mimi pia naitwa Sabato Biseko Jeremia, ni mwalimu wa kwaya ya Waadventista wa Sabato Nyakato.
Okay.
Ndio.
Ndio umepata nafasi hiyo ya kupewa rungu
Ndio nimepata fursa hiyo ya
ya kwamba bwana, hebu tunyooshe hapa sasa.
tuwakilishe.
Okay, hongereni pia kwa kutumika kwa kwaya.
Kwa sababu walimu tuko watano. Tuko watano.
Na wote ni wandani mule mule.
Sasa nasema ni fursa, maana nimepata fursa kuwakilisha walimu wenzangu watano.
Halo, mna idadi kubwa ya walimu. Okay. Kwa hiyo unawakilisha walimu wenzako watano. Okay, hongera sana.
Amina.
Hivi ni vigezo gani mnavyoviangalia kwa kusema sasa mwalimu wewe unapaswa sasa na wewe uingie kwenye jopo la walimu? Labda nikianzia hapo hivi.
Viko vigezo vingi. Cha kwanza, ukielewa kusoma muziki itakusaidia pia.
Okay.
Lakini cha pili, elewe pia kuimba. We mwimbaji ambaye ukiimba huwezi kuhama ukahama key, yani unanyooka vizuri. Kwa hiyo vigezo vinaweza kuwa vizuri sana, lakini ujue namna ya kufundisha.
Okay.
Kwa sababu unaweza kujua kuimba pia usijue namna ya kufundisha.
Okay. Mna kwa utaratibu pia kwa kuchukua mwalimu kutokea nje ya muimbaji au mwananyakato pale pale, yani wa mule ndani muimbaji sasa, kama hivi ambako sasa unaweza tukasema mwakani labda tunampandisha Naomi naye aweze kuwa miongoni mwa walimu.
Sasa mna utaratibu labda wa kuangalia, labda nimchukue kuna mwalimu fulani tunamuona anaweza kufiti kuingia kwetu. Huo utaratibu upo kwa Nyakato?
Yeah. Yeah. Huo utaratibu ndio tumetumia mara nyingi, na mara nyingi walimu wetu hatutoi nje.
Okay.
Wanakuwa ni wa mle mle.
Mhm.
Sababu mkiimba muda mrefu utagundua kwamba huyu anaweza kuwa mwalimu. Kwa hiyo mnampa nafasi hiyo. Na ukimpa nafasi hiyo, kadri unavyompa, siku zinavyoenda huwa anaenda anapanda.
Aha.
Hata wewe mwenyewe unaangalia kwamba tangu tulipomweka mpaka leo kweli kiwango kimepanda. Kwa hiyo kadri unapompa mwalimu, hata kama angekuwa na upeo mdogo, lakini kadri anavyoendelea kufundisha, kama Biblia inavyosema tu kwamba Roho anaendelea kufanya kazi.
Mhm.
Kwa hiyo karama inakuwa.
Okay.
Yeah.
Bwana hongereni.
Asante.
Ninafurahia pia aina yenu ya uimbaji, tutakuja kufahamu mbeleni huko zaidi ya kwamba haka ka melody ambako mmekachagua kandiko mlikaamua au ilikuwaje kuwaje tu mkajikuta ndiko ambako mnakatumia kwa sasa. Tutakuja kufahamu hapo baadaye, lakini niseme tu ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao pia ninabarikiwa na uimbaji wenu.
Amina.
Natamani kufahamu mpaka sasa tunapoendelea kusikia na kuwaona mnavyotubariki namna hii kwa nyimbo nzuri hivi, kwani nyie mlianza lini? Yaani kwaya ya Nyakato ilianza lini huduma ya uimbaji?
Ndugu mtangazaji, kwaya Nyakato imeanza mwaka 1982.
Kwa hiyo mimi naiamkia kabisa.
Yaani inabidi uiamkie kabisa. Naona. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Kesheni Kwaya. Na
Ndio ilianza kwa jina hilo.
ilianza kwa jina hilo
Hapo hapo pale pale Nyakato.
hapo hapo Nyakato.
Okay.
Na ilikuwa na waimbaji 8 ndio walioanza kwaya hiyo. Kwa hiyo ukiangalia ni muda mrefu kidogo, kama unaweza wewe kuiamkia, ina muda.
82, jamani. Tena nisivute hata kwa kuvuta. Okay. Kwa hiyo ndipo ilipoanza.
Ndipo ilipoanza.
Jina la Kesheni lilipatikanaje? Ilikuwaje mkaamua kuitwa Kesheni?
Baada ya kutoka Buzuruga, tuliamua kuanza kwaya sisi kanisani hapo.
Okay.
Na kama unavyojua tu majina yakija kila mtu analeta mapendekezo. Basi kwa miaka hiyo.
Kwa miaka hiyo sasa.
Basi tukaona Kesheni ndio jina ambalo lilikuwa linatufaa kuitwa kipindi hicho, kulingana tu na jinsi lilivyo Kesheni, maana hamjui sana, nadhani waliona hivyo.
Okay.
Basi likaonekana ni jina ambalo linafaa. Yapo majina mengi yaliyoletwa, lakini hilo ndio likaonekana linafaa kuitwa kwaya yetu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mkaitwa Kesheni.
Kesheni.
Kesheni ilidumu kwa muda gani?
Lilidumu, tumekuja kubadilisha mwaka 2000 hapo. Sasa tukaona kwamba hapana, hatutaendelea kuita Kesheni kwa sababu kanisa letu halitatambulika. Sasa tukaamua kuita Nyakato Adventist Choir ili tutambulishe kanisa letu.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwa wakati huo kanisa lilikuwa linaitwa Nyakato, lakini kwaya ilikuwa inaitwa Kesheni.
Mawazo ya kutambulisha kanisa hayakuwemo. Yeah. Kwa hiyo tukaona hapo tuko sawa, lakini baadaye nadhani nuru sasa iliyokuja kama hapana, tutambulishe kanisa.
Okay. Aina hii ambayo tunayoiona mnayoenda nayo sasa hivi, wengine wanasema mnayotamba nayo mlionayo sasa, mnayoendelea kutubariki kwayo, ndio ambayo mlianza nayo kwa nyakati hizo mkiwa mnajulikana kama Kesheni. Melody mnayoitumia, aina ya uimbaji huu.
Kwa kweli tulipoanza melodi zetu zilikuwa ni za kuungaunga. Naweza nikasema zilikuwa ni za kuungaunga, maana tulikuwa tunaimba melodi tofauti tofauti, na kipindi hicho kweli hatukuwa na walimu wa kutosha.
Kwa Okay.
Kwa hiyo tulikaribisha yeyote anaweza kutusaidia akatusaidia, halafu akija na melodi yake hiyo ndio tunayotumia. Kwa hiyo yeyote ile melodi yoyote tulikubali kuipokea.
Okay.
Hatukuwa na melodi moja.
Mlifikia mpaka kuimba na mpingo na gita?
Mpingo hatukuimba, ila Nyimbo kama zilikuwa ni za mpingo, kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kununua hata hiyo mipingo hatukuwa na uwezo wa kuinunua. Kwa hiyo kama uliletwa wimbo wa mpingo tuliimba tu kama wimbo, lakini mipingo hatukuwa nayo. Tuliimba aina nyingi za, yani melody nyingi ambazo tulizotumia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo mlivyokuwa mkienda hivyo.
Hivyo ndivyo tulivyokuwa tukienda.
Na wakati huo sasa walimu bado ni wa humo ndani au mlikuwa mkichukua walimu sasa?
Walikuwa ni wa humo humo ndani. Kulikuwa na mwalimu anaitwa Dickson. Yeye na yeye alijaribu kutupeleka vizuri kwa muda kidogo, baadaye ndio alikuja kutoka. Alihama.
Okay. Ndipo
Sasa tukawa tunapata mwalimu labda sehemu fulani, tunamuomba anakuja kutusaidia, hivyo hivyo tunaenda mpaka kufika leo.
mmeniambia kwaya ilianza na waimbaji 8. Sasa hivi wako wangapi?
8. Sasa hivi tuna 80. Tuna 80. Kwa hiyo imekuwa kubwa. Tuna 80.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa hivi ninasikia mko hapa Dar es Salaam na kwa idadi hiyo mlionayo, ina maana hata kule nyumbani bado kwaya ipo pia.
Yaani nyumbani mtangazaji kwaya ipo. Maana tumekuja 45. Lakini tuna mzee wa kanisa, tuna fundi mitambo. Yeah.
Okay. Ni vigezo gani ambavyo mnavitumia kuweza kusema kwamba okay, sasa unaruhusiwa kuwa mwanafamilia wa Nyakato, yani nikiwa na maana kwamba kuwa muimbaji, kwa mtu ambaye anatamani sasa naye ajiunge na kwa maana najua nina marafiki zangu ambao wao huwa kwenye kipindi hiki wakishapata tu wageni ambao wanaimba kwa uzuri, na hapo baadaye tutakwenda kuweza kusikia nyimbo kutoka kwenu, mtatuimbia hapa, watu wanaanza kuwiwa kabisa, jamani, sisi nataka kujiunga.
Na
Utaratibu ni upi hivi ambao mnautumia? Kwa mfano wenyewe walimu kuweza mpaka mmewapata hawa akina Naomi, mnatumia utaratibu gani?
okay.
Yeah.
Nadhani kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu ambao unaweza ukafanana, lakini unaenda unatofautiana kulingana na kanisa mahalia lilivyo. Kwa mfano kanisa letu huwa kuna fomu inajazwa.
Okay.
Unajaza fomu, fomu ile ina vitu ambavyo yani ina sifa za muimbaji, unatakiwa uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Sasa ukishajaza fomu ile, basi ile fomu inaenda kwenye baraza la kanisa, wanakujadili, baadaye ndio wanakuja wanakupitisha kulingana na wanavyokufahamu.
Okay. Aha.
Yeah.
Okay. Na hamwangalii viwango kwamba sasa angalau kidogo anaweza kuimba au ni yoyote tu, maana unajua tunatofautiana.
Kwenye kiwango cha kuimba, kwa sababu mtu anataka kutumika kwa kazi ya Mungu, huwezi ukampangia.
Okay.
Isipokuwa ziko sifa, kwa mfano awe na ushirika, labda awe ni mshiriki wa shule Sabato. Hivyo hizo ndio sifa ambazo zinakuruhusu kuingia. Masuala ya viwango, anaimbaje, ana kiwango kikubwa au kidogo, hiyo sasa huwa kwa sababu mtu anakuja kumtumikia Mungu, huwa waingii huko sana.
Okay. Rafiki unayenitazama, ni kipindi cha Lulu za Injili kwa wewe ambaye unafuatilia hivi sasa, lakini pia unayenisikiliza, tambua tu ya kwamba unasikiliza kipindi bora kabisa cha Lulu za Injili. Uko nami Prince Emmanuel, niko na kwaya ya Nyakato, ndio wageni wangu kwa siku ya leo, wakiwakilishwa hapa na baadhi tu ya waimbaji na viongozi, naye mwalimu hapa, naye mwimbaji, na baadaye pia tutaendelea kupata viongozi mbalimbali, na zaidi ni kwamba pia wameongozana na uongozi wa kanisa pia tutakwenda kuweza kusikia hapo baadaye. Naomi, nini kimekuvutia ukaamua kujiunga na kwaya ya Nyakato? Au kwa sababu na uko unasali hapo ukaona basi?
Hapana. Kilichonivutia kujiunga na kwaya ya Nyakato, kwanza kabisa mimi napenda kuimba.
Okay.
Yaani napenda kuimba na nikaona basi chombo ambacho naweza nikakitumikia basi ni wewe miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Nyakato.
Okay.
Kwa hiyo ninapenda kuimba na ndio maana nipo kundini sasa.
Okay. Utaratibu gani mwalimu au Naomi mnautumia katika tungo zenu? Miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikipendwa. Okay, mpaka sasa naweza kusema kwa sababu ninashiriki pia katika kipindi cha Kumi Bora ambacho chenyewe kinaendeshwa kwa kura za watazamaji. Wanapiga kura kupendekeza kwamba wiki hii nyimbo fulani ndizo Zinapigwa kura mara nyingi kwa message. Kwa hiyo tunapoangalia zile message tunajua okay, kwaya Nyakato imechaguliwa kwa kura kadhaa. Na wimbo ambao nimeona umependekezwa mara nyingi sana ni huu, unajua ulikonitoa.
Alikonitoa.
Yes, umeombwa mara nyingi sana. Uliwahi kudumu kwa takriban miezi mitatu hivi mfululizo huku kwenye chati au shuki. Mnatumia nini nao ni nani mtunzi wa nyimbo zenu ama mnafanyaje katika kutunga tungo zenu kama kwaya?
Sisi utaratibu ambao tunao kwenye kwaya yetu, kama nilivyokuambia, tuko walimu watano na huwa tunapangiana kwamba wewe fulani lete wimbo, fulani lete wimbo, fulani lete wimbo, kulingana na hitaji la kwaya kipindi hicho. Ya tunaweza tu tukaangalia kwamba labda tuna wimbo, hatuna wimbo wa aina fulani, labda ibada, kusifu. Kwa hiyo tunapangiana kwamba wewe utaleta wimbo wa kusifu, utafanya hivi, kila mwalimu anachukua sehemu yake.
Okay.
Hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo yeyote sisi, hata kama asingekuwa mwalimu, lakini hata waimbaji tu wenyewe huwa tunaomba kama ana ule uwezo wa kuleta wimbo, huwa wanaleta, maana kupitia hapo ndipo tunapata walimu baadaye.
Ah, okay.
Ya
Kwa hiyo huwa mnatoa mianya hata kwa waimbaji wa kawaida.
mianya kwa waimbaji kawaida.
Na kabisa na mmeshatumia nyimbo zao ambao si mwalimu
Tumetumia. Tumeshatumia.
ila ni mwimbaji. Kwa kuwa nina timu kubwa ambayo ninajua ya kwamba mmeongozana, najua hapo baadaye nitakuwa na wengine, lakini basi kabla ya nyie kuondoka, natamani kwa sababu mwalimu nawe upo, maeneo ya waimbaji wengi wa kanda ya Ziwa hasa Mwanza ambao hawatumii mipingo, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wanaimba wanafananiana na kwaya za nchini Uganda. Sijui nyie mnajitofautishaje na hili pia uimbaji wenu?
Sisi kimsingi tu kwamba watu wanapotoa mawazo yao, watu wanasema sisi melody yetu ni ya kwetu. Sasa sijui kama wengine wanawazaje.
Tuna yetu ya pekee yetu.
Yaani tunaitwa wa pekee yetu. Sasa sijui kwa wale waliotueleza ndivyo waliotueleza hivyo.
Okay.
Sasa hatuwezi kusema zaidi kwamba tunafanana na wawapi na wawapi, maana tunaweza tukatae kweli tukawa tunafanana nao.
Okay.
Kwa mimi nadhani kwa mawazo ya watu waambia kwamba sisi tuna melody ya pekee yetu.
Okay. Naomi, ninatamani kufahamu kama kwaya sasa ni changamoto gani ambazo zimewahi kupita kwenu? Najua ni moja ya kwaya kubwa. Nyakato sio kwaya ya kusema tu kwamba ni ya hivi, ukiachana tu na aina yake ya uimbaji ambayo imekuwa ikipendwa, lakini pia na huo ukongwe tu 82 huko jamani, ni kubwa.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo mmepitia mnasema lakini kwa kweli hapa tulipitia changamoto ama tunapitia changamoto fulani, lakini bado tunaendelea kuona mkono wa Mungu?
Ni kweli kabisa, changamoto ni nyingi, ni nyingi sana, isipokuwa naweza tukasema kwa uchache kwamba kwaya yetu ni kwaya ambayo waimbaji sisi wenyewe wengi ni watumishi, wengine wamejiajiri, wengine ndivyo wajasiriamali hivyo. Kwa hiyo upatikanaji wa waimbaji kwa wakati unakuwa ni mgumu sana,
Yeah.
Okay.
sababu watu tupo mjini, watu wanakuwa wakipambana kutafuta mikate, yaani kila mtu anapambania maisha yake, kwa sababu sala inamtaka huyo mwimbaji, michango ndani ya kwaya inamtaka yeye,
Maisha.
Okay.
michango kwenye kanisa pia inamhitaji yeye mwimbaji. Kwa hiyo tunakuwa hatuko pamoja sana, tunakuwa kwa wakati wa zoezi hatupatikani kwa wakati, yaani kwa wote, ili mwalimu aweze kufanya jambo moja kwa watu wote. Kwa hiyo tunakuwa tunapatikana kwa kuachana achana.
Okay. Nafasi.
Lakini pia changamoto nyingine, tuna wanafunzi. Wanafunzi kwa hii likizo ya sensa imetukutanisha na wanafunzi wengi ambao sasa hivi tunajidai nao kweli.
Okay.
Lakini baada ya kufungua shule wanatawanyika, kwa hiyo tunabaki wachache tena. Kwa hiyo wanafunzi pia masomo ingawa ni muhimu kwao, lakini pia kwa kwetu inakuwa changamoto kidogo.
Okay.
Lakini changamoto nyingine, uolewaji na uoaji.
Eh. Eh.
Kuna watu wanaolewa wanatoka ambao tulikuwa Tegemea kwa namna moja au nyingine.
Eh. Mm. Lakini nyesi hapo hapo kuna wakati mwingine mnapata wengine wanatoka huko. Akina Josephine wametoka huko wamekuja.
Ndio, lakini ndio bidhaa kama hiyo moja. Yaani nyingi wao wanachukua. Yaani nyingi wanatuchukulia watu wetu. Kwa hiyo anaenda kule anakutana ni familia nyingine. Kwa hiyo kuna mwanamume mwingine hataki huyo mtu atumike tena hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwetu. Tunakuwa tunapoteza waimbaji, hatuwapotezi kwa sababu kwa maana hiyo ni sahihi kabisa wao kuoa na kuoana, lakini kwetu inakuwa ni changamoto. Yeah.
Okay, kwa sababu ya muda nitauliza swali hili alafu kila mmoja atajibu kwa jinsi ambavyo anaona. Nini ambacho unafikiri ya kwamba haya ni mafanikio ambayo nimeyapata mimi binafsi? Sasa nazungumza na wewe kama mwimbaji, kama mwalimu, kwa kutoa muda wako kujiunga, kushiriki kwa namna moja au nyingine na kwaya ya Nyakato. Ni mafanikio gani ambayo umeyaona wewe binafsi? Sasa achana na mafanikio ya kwaya. Tunaanza na mwalimu.
Mimi kwa kweli mafanikio ambayo nimeyaona kwangu kupitia utunzi wa nyimbo umenifanya nikae karibu na Mungu. Unajua unapokuwa unashughulika na nyimbo hizi lazima inabidi ukae karibu. Hiyo imenifanya nimshukuru Mungu kwa hilo pia.
Okay.
Lakini mafanikio mengine ambayo naweza nikasema, unajua kuna kitu kinaweza kikakutambulisha. Mimi sikujua kama leo ningekuwa Dar es Salaam hapa, lakini niko Dar es Salaam kwa sababu nimekuja kuimba.
Okay.
Unaona, kuna kipindi tunaenda Rwanda, tunaenda kuimba kama mara ngapi hivi, mara nyingi, Uganda, Kenya. Sasa kule unafahamika. Leo naweza nikaenda Rwanda nikapata pa kulala, yani kwa sababu watu tunafahamiana.
Wanakufahamu. Okay.
Kwa hiyo hayo kwangu ni mafanikio. Yako mengi ambayo naweza nikaeleza nikatumia muda mwingi, lakini kwa hayo naona kwangu ni mafanikio makubwa sana.
Okay. Naomi, wewe ni yapi?
Kwa upande wangu sitakuwa mbali na mwalimu. Nikianza
Lakini wewe uko kivya.
ndio ni kweli, lakini kuna vingine kama tunakuwa hivyo. Kwanza kabisa faida ambayo nimeipata, mojawapo ni kuitambua mikoa iliyopo East Africa. Tumetembea karibia mikoa yote kabisa, lakini pia tumetembea nchi, yaani ni nchi kama sio mbili tulizobakiza tu, na nadhani ni Kongo, ya Kongo, lakini nchi zingine huko tumeshafika.
We za East Africa. Ah. Okay.
Na kikawaida isingekuwa kwaya nisingefika, kwani naenda kufanya nini? Yaani nisingefika. Kwa hiyo hiyo imenipa nafasi ya kutembelea nchi na mikoa tofauti ambayo kiurahisi nisingeweza kufika pasipokuwa na swala la muhimu kwenda kufanya. Lakini pia imenipatia wakati mzuri kudumu miguuni pa Mungu, kwa sababu watu walika kama langu na waona wadada wengine huko, lakini mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu kuna mahali ambapo nitafanya fanya mambo yangu, lakini kuna muda nasema lazima kuna mahali pale kuna watu wananiangalia mimi kama nuru, kwa hiyo nakaa kwa kutulia mzima.
Okay.
Lakini pia imenipa kuimarisha afya yangu. Yeah, kuingia kwenye kwaya kumenipa kuimarisha afya yangu, kwa sababu kwenye kwaya tunafanya mazoezi sana sisi ya viungo.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli mwili wangu uko fit kupitia kwaya.
Okay. Okay.
Kwa faida hizo pia.
Jamani, niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nami.
Sawa, tunashukuru sana.
Amina.
Wakati mwingine mkija Dar es Salaam, karibuni tena.
Asante.
Tutakuja.
Maana najua kwa sababu pia tuna timu nyingine inayokuja hapa kuendelea nanyi, basi mimi nitawaruhusu, tutakutana wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kwa pamoja nami. Kipindi cha Lulu za Injili kiko hewani. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi ya kuweza kutazama wimbo kutoka kwa wageni ambao niko nao kwa siku ya leo. Nimekwambia niko na kwaya ya Nyakato kutoka pale jijini Mwanza. Live wako nami hapa studio Dar es Salaam katika kipindi cha Lulu za Injili. Tubarikiwe na wimbo mmoja, alafu nikirudi nitakuwa na timu nyingine ya waimbaji hawa wa Nyakato kuendelea kufahamu. Tutaendelea kuichimba kwaya hii tujue kila kitu. Yaani ukienda kujiunga wewe umeshajua kila kitu kupitia kipindi hiki. Baki pamoja nami.
Niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Nawaletea habari za Yesu, rafiki mwema na mtetezi wangu, aliyeyainua maisha yangu, hata nami nikajulikana. Alivyonifia msalabani, ho, hata iweje misitamwacha.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Je, umechukua muda wako gani kuambia watu habari zake, jinsi alivyo msaada wa karibu, ili kwao na ajulikane?
Namtangaza yeye wakati wote, kuambia sitanyamaza.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Amenipa familia nzuri, chakula, mavazi na amani moyoni. Amenikinga na magonjwa na ajali nyingi, kama ni vita amenipigania. Amenijibu maombi kwa wakati. Kwa nini Yesu nimuache?
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga.
Kwake nimetia nanga,
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Mkombozi wangu.
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Haleluya,
Acha niimbe sifa zake,
Na mtazamaji, baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi ya kuweza kubarikiwa na wimbo kutoka kwa waimbaji ambao ndio wageni wangu siku hii ya leo, kwaya ya Nyakato. Hao ndio ambao tumeendelea kuwa pamoja nao. Na sasa kama ambavyo nilikwambia kwamba baada ya mapumziko haya mafupi tutakuwa na nafasi nzuri ya kwenda moja kwa moja kuweza kusikia timu nyingine ya waimbaji. Na sasa nina mojawapo ya viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakato, lakini pia ninaye mwimbaji na pia ni kiongozi katika kwaya. Tutasikia kutoka kwake, yeye ni katibu na yale ambayo amekuwa akiyafanya na mengi ambayo watakwenda kuendelea kuyafahamu. Nimekuambia leo ni siku ya kuendelea kuifahamu kwaya ya Nyakato. Karibuni sana wapendwa.
Asante sana.
Asante sana Uncle Prince.
Niwakaribishe tena jijini Dar es Salaam, lakini pia katika studio zetu za Hope Channel.
Asante sana na
Asante sana.
Nimefurahi.
tunabarikiwa kuwa nanyi.
Najua ni mara ya kwanza kabisa kuwa nanyi.
Yes.
Yaani nilikuwa naongea na Faza Bulengela. Kaambia Faza, akaniambia bwana, unajua kwaya ya Nyakato wako? Nikaambia yani kama wako Dar es Salaam itakuwa ni dhambi kubwa wao kurudi Mwanza alafu hawajai kupita Hope Channel, lakini hawajafanya kipindi na mimi.
Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mnaionaje Dar es Salaam?
Kwa kweli Dar es Salaam kwa sasa ni nzuri, hata hali ya hewa kwa kweli inavutia.
Okay. Sawa, kwa kuwa hapa studio sasa tuko na tukiangalia hapa gender balance hapa, wanaume wawili, mtu wa kike mmoja. Anza kwa kujitambulisha jina, ni nani wewe?
Asante sana Uncle Prince. Kwa jina naitwa Stella Benjamin. Mimi ni mwanakwaya lakini pia ni katibu katika kwaya ya Nyakato.
Okay. Naam, karibu.
Waadventista wa Sabato.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Marwa Steven, ni miongoni mwa wazee wa kanisa saba wa kanisa la Adventista wa Sabato Nyakato Mwanza, na mimi ndio mzee wa kwaya.
Amen.
Okay. Na ndio maana umeamua kusafiri nayo kwa ya.
Ninaye na yes, na ndio maana nimeamua kusafiri na kwaya.
Kwanza kama kiongozi wa kanisa nikupongeze kwa namna ambavyo umekuwa na timu kubwa.
Amina.
Waimbaji 80 na si haba.
Amina. Amina. Tumeitwa kwa ajili ya kutumika.
Amen.
Okay. Ninatamani kufahamu kutoka kwako kama kiongozi, kwaya hii ina mchango gani kwa kanisa?
Naam. Kwa kweli kwaya hii imekuwa na mchango mkubwa sana kwa kanisa letu, kwa sababu tumeitwa kwa wito wa uinjilisti. Na kweli kwa kwaya hii imekuwa ni kwaya ya uinjilisti kweli kweli.
Amen.
Yaani hawachagui mahali pa kwenda, hawachagui wanakwenda wapi.
Wapi?
Hata kwa mahubiri tuliyobahatika kuyafanya kwa mwaka huu, kwa kweli wametumika.
Amen.
Wametumika kama kwaya ngeni, kwaya rasmi ya mkutano, na kwa mambo mengi waliofanya hata kwenye habari ya ualikaji wameyafanya kwa uaminifu sana.
Amen.
Okay.
Na kupitia kwaya hii kwa kweli kwenye mahubiri hayo tuliyoyafanya mwezi wa 5 tumebahatika kubatiza washiriki wapya 60. Kwa kweli kwaya hii ina mchango mkubwa sana kwa kanisa kwa ajili ya kusogeza uinjilisti mbele.
Okay.
Ndio.
Nije kwako katibu, natamani kufahamu kwaya lazima ili iweze kusonga mbele na kupiga hatua kama ambavyo tumeendelea kuishuhudia kwaya Nyakato, lazima iwe na malengo na mipango yake. Kama kwaya mna malengo gani ninyi na mipango gani ambayo mko nayo tuweze kuyaona ili tutakaposikia jamani kuna hiki najua walisema, lakini kweli kwamba kuna hivi. Tutaraji nini kutoka kwa kwaya Nyakato?
Asante sana. Sisi tuna malengo mengi. Kwanza kabisa lengo kubwa katika kazi zetu ni uinjilisti.
Okay.
Kwa kweli kwa hilo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumeweza kufaulu kwa hilo. Kwa sababu mwezi wa 5 baada ya kuwa tumetoka kwenye mahubiri ya kwetu pale Nyakato, tulienda Longido kwa Wamasai kule, tulienda kupiga injili kule na tukawa tumebatiza watu wengi kule Wamasai, na Wamasai ni wagumu sana. Lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kubatiza kule. Lakini lengo jingine ni kufanya kazi zetu zienee ulimwenguni kote. Na kwa hilo kwa kweli tunashukuru na Hope Channel imetuona, tunaamini dunia nzima itaweza kupata kazi zetu. Lakini pia tuna mipango mingine, tunatarajia kununua basi.
Yes.
Oh.
Basi na tuko kwa kweli kwenye hatua za mwisho.
Kwenye hatua za mwisho.
We. Hii mbona inakuwa kama ni exclusive hivi fulani ambayo inatolewa hapa hapa.
Yes.
Unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania, lakini unayefuatilia kipindi hiki kupitia Morning Star Radio, sikia tena hiki ambacho kiongozi wa kwaya huyu ndiye katibu mtendaji.
Amen.
Yaani katibu ndiye mtendaji wa kwaya.
Yes.
Mnaelewa vizuri kabisa. Unasema kwamba
Tunatarajia kununua basi kwa ajili ya uinjilisti, lakini na itusaidie kwa ajili ya miradi kuendeleza kazi za kanisa.
okay.
Na kwa kweli tunamshukuru Mungu, tuko hatua za mwisho. Tuko hatua za mwisho. Nadhani mwaka utapita tutakuwa na basi pale.
Okay.
Itatusaidia kazi za uinjilisti, lakini pia itakuwa inafanya kazi zingine kuweza kuingiza pesa kanisani ili kuendeleza kazi ya Mungu. Lakini pia tuna mpango kwa wanakwaya waweze pia na wenyewe kujiendeleza. Tukipata mradi kama ule, tunatamani tena tuna mradi mwingine hata wa mashamba, kwamba tuwe tunawekeza kule kwenye mashamba, watu wanafanya hata ndani ya kwaya mle kuna wajasiriamali wengi. Kwa hiyo tunaweza tukaweka vijana mle, tukaajiri na vijana labda wengine wakaweza kupata mahitaji yao zaidi. Kwa hiyo kwa kweli Mungu tu atusaidie.
Okay.
Mipango ni mingi lakini baadhi ni hiyo tu.
Okay. Nasema mipango bwana ni mingi, lakini kwa wakati huu basi ni hiyo tu ambayo umepenyezewa wewe unayenitazama na unayefuatilia kipindi hiki kupitia Morning Star Radio. Kwaya tumeambiwa kwamba ni moja ya kwaya kongwe. 82 mpaka sasa tunakiri kusema kwamba ni kwaya kongwe.
Yes.
Na bado mnaendelea kufanya huduma tena, mko zaidi ya 80. Mna matoleo mangapi ambayo mmekwisha kutoa, katibu?
Mpaka sasa tuna matoleo matano.
Okay.
Tuna matoleo matano. Toleo la kwanza linaitwa Wateule Watasimama. Toleo la pili linaitwa Ilimpasa. Toleo la tatu Hakuna Rafiki wa Thamani. Toleo la nne Mungu Kwanza.
Yes.
Toleo la tano ndio ile ambalo tumezindua hapa Kibada kwenye makambi, Ninajua Alikonitoa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuna album zetu 5. Audio kwa kweli nimesahau, zipo nyingi, lakini Santuri Muonekano ni hizo 5.
Okay, kwa hiyo hizi okay, hizi ambazo umetutajia ni Santuri Muonekano.
Yeah.
Yes.
I say, hongereni sana.
Asante.
Mmepiga hatua zaidi.
Amen.
Labda tutaraji kupata toleo jingine hivi karibuni ama bado kwanza tunakimbizana na Ninajua Aliponitoa isonge zaidi?
Tuna mpango huo, lakini ninadhani itakuwa mwisho wa mwaka.
Okay.
Ili kwanza hii Ninajua Alikonitoa, watu iwaingie vizuri, injili ipenye, lakini mwisho wa mwaka nadhani tutatoa kitu kingine ambacho tutakifanyia sasa kuzindua mwaka kesho, Mungu akitubariki.
Okay. Kanisa mna mchango gani wa kuwafanya hawa wasonge zaidi? Nimelizungumza hili kwa sababu pamoja na kufanya kipindi hiki cha Lulu za Injili, nashiriki pia kipindi cha Kumi Bora ambacho huwa kinaendeshwa kwa kura za watazamaji.
Ndio.
Wanakuwa wakipiga kura, na nimewahi kushuhudia mkikaa kwenye chati ya Kumi Bora kwa zaidi ya miezi mitatu hivi.
Ndio.
Wimbo wewe ni wa Ninajua Alikonitoa ukidumu hapo, yani kila mara ukiendelea kubaki kwenye chati hiyo bila kutoka.
Okay.
Mnafanyaje ili kuweza kuwafanya kwaya hii izidi kusonga zaidi katika huduma yake ambayo imekuwa ikiifanya?
Okay. Asante sana kaka Prince. Sisi kama kanisa kwa kweli tunahakikisha kwamba hii kwaya inasonga mbele, na kwa juhudi tunazozichukua pia kwaya ni kiungo muhimu ndani ya kanisa, kwamba kanisa hatuwezi tukaliendesha bila kuwepo na kwaya, kwamba kwaya ni uinjilisti ambao wao wanaenda mbele zaidi kuliko hata mahubiri.
Okay.
Wakati mwingine watu wanaweza wakazisikia nyimbo kupitia kwaya, lakini mahubiri wasifanye nini?
Nasisikia.
Wasiyasikie. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumejipanga kuwasapoti kwaya ya kanisa kwa namna yoyote ile watakavyokuja na mahitaji yao, kuhakikisha kwamba wanasonga mbele na kusudi la kanisa ni uinjilisti. Kwa hiyo wanapoleta mipango ya uinjilisti, sisi kama kanisa kwa kweli huwa tunaungana nao kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba hatuwakwamishi katika shughuli ya uinjilisti.
Okay. Okay.
Ndio.
Katibu, nirudi tena kwako maana kidogo leo kama una maswali mengi sana ya kuweza kuyajibu.
Hamna shida.
Maana wewe ndiye mtendaji.
Kazi hizi ambazo mmetutajia, ambazo mmekwisha kuzitoa, najua ya kwamba na audio zikiwemo, zinapatikana vipi? Mtu akihitaji sasa kwamba anahitaji kupata kazi ya album labda ya Nyakato, anaipataje? Na hasa tukimlenga yule ambaye yuko nje ya jiji la Mwanza. Maana inawezekana wakazi wa Mwanza bwana ni rahisi, yuko Kirumba pale anaweza kukimbia Nyakato, yuko Nyegezi anaweza kukimbia, yuko Igoma anaweza kukimbia. Lakini je, ambaye yuko nje ya jiji la Mwanza anapataje kazi zenu?
Asante sana Prince.
Ikiwemo na hii mpya.
Kazi zetu zinapatikana kwanza kabisa katika mitandao ya kijamii.
Okay.
Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube.
Okay.
Ukiandika tu Nyakato Adventist Choir Mwanza, unatupata, kazi zetu zote ziko pale. Lakini pia tuna namba za simu ambazo tunatoa. Tukishatoa zile namba, mtu yeyote anayehitaji kazi yetu anatupata tu kwa urahisi. Anazipata kabisa pale kanisa la Nyakato Mwanza.
Okay.
Lakini pia tunajaribu kusambaza. Kuna watu walikuwa wakija wakichukua kazi zetu, tunaingia nao mkataba. Wanachukua, wanaenda wanauza, kisha wanaleta pesa.
Okay. Okay. Cut. Okay.
Lakini pia kwa kuongezea hapo, kwa sasa tupo Dar es Salaam, tuko kwenye makambi ya Kibada. Kwa hizi santuri muonekano zote tunazo. Kwa hiyo kwa wakati huu tukiwa Dar es Salaam, kama kuna mtu anahitaji, tunaweza akazipata kwenye makambi Kibada, au akawasiliana na sisi akaona namna gani inaweza ikawa ni nafuu kwake kupatikana kwa hizi santuri muonekano.
Okay.
Ndio.
Akaweza kuzipata moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Okay. Haya, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukashuhudia na kuzipata kazi zao. Lakini ametaja mawasiliano pia, na ni vyema basi aweze kututajia namba hiyo ambayo atakwenda kuweza kutupatia. Kama uko mbali unaweza ukaandika namba hiyo, na pia kama unahitaji kuweza kuwaita kwa huduma,
Yeah.
si mnatoka?
Sisi tunatoka na tunafanya kazi mahali popote pale kwa sababu ni kwaya ya uinjilisti. Kwa hiyo tunapatikana hapo, namba tutazitaja popote pale tunafika. Msiogope kabisa, sisi ni kwaya ya uinjilisti. Kwa mfano Prince tu nikudokeze kidogo.
Ndio.
Tulipoenda Longido kule ni mazingira magumu sana. Kwa yani ni mazingira magumu. Yaani nikisema magumu kweli ni magumu. Lakini kwa kweli tuliweza kufanya kazi kwa uaminifu kabisa na tumetoka mjini na walikuwa wanatushangaa kwa kweli.
Na nyie mmetoka mjini.
Kuna watu walitoka Arusha Central pale wakawa wanashangaa kina mama. Lakini kwa kweli sisi popote pale tunaenda. Na tumeelezea tu ni kwa mwaka ule. Kwa kweli tunafanya kazi miaka hata mwaka jana tulienda huko Mgumu ndani kabisa kwenda kualika, yani ni parefu. Lakini kwa kweli tunafanya kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya kutumika. Wapenzi watazamaji, yani msisite, mahali popote pale tunafika, na msihofu hao wametoka mjini sijui nini. Yani sisi mazingira yote yale tunafiti. Na kwa sababu hata Longido tulikuwa tunalala kwenye tenti chini, lakini tuliweza kusurvive. Kwa hiyo wasisite, mahali popote pale tunafika kwa makambi, mahubiri, uamsho, maombi. Hata siku moja tu kituita, tunakuja tu tunatoa injili hapo ya uimbaji na watu wanabarikiwa.
Amina.
Na kwa nyongeza kwa Prince, waimbaji wa Nyakato kwa kweli wamejitoa kufanya kazi.
Naam. Amen.
Yaani tunapoelekea kukamilisha utume kwenye ulimwengu huu, kwa kweli wao wamejitoa kufanya kazi.
Ndio.
Amen.
Ukitazama kwa kweli mazingira waliofanya kazi hii kule Longido, wamefanya kazi katika mazingira magumu sana. Tunaposema kwenye tenti, yawezekana mtu akafikiri labda ni matenti si ni mazuri kiasi gani. Hapana. Yaani ni matenti ambayo na wameenda Longido mahali ambapo hakuna miji. Ni polini ndani wanaopatikana ni Wamasai wafugaji. Lakini wameweza kukaa pale zaidi ya wiki mbili. Kwa hiyo ninaposema ni kwaya ya uinjilisti, unaweza ukaelewa ni nini ninachokimaanisha.
Amen.
Kwamba kama mtu ameweza kutoka kwake kwenye mazingira mazuri, anakula vizuri, analala vizuri, lakini leo ameamua kwenda Longido ambako hata kiuhalisia mazingira aliyokwenda kuweka kambi pale kwa ajili ya utume, kwa kweli tuzidi kuwaombea wanakwaya hawa kwamba Mungu aweze kuwasimamia, kwamba wasimamie kazi wanaifanya katika mazingira magumu. Lakini pia kwa ndugu watazamaji, sisi tuendelee tu kuwatia moyo.
Kwamba hawa watu wapo muda wote, ukihitaji wanapatikana, kwa sababu wao wamejitoa kufanya kazi ya Mungu na ndio uinjilisti walioitiwa kufanya.
Amen.
Amen.
Asante sana. Nahitaji tumuite nani Machagi?
Matiku.
Okay, akupatie namba huyu binti Popo.
Popo.
Tunaweza nikataja na ya mzee yako tutataja, mimi nitataja kama katibu
Okay, yeah.
Okay.
Okay, sawa basi.
ya mwenyekiti sasa ndio kazi.
Sawa. Okay, hebu tuweze kupata mawasiliano namna gani ya kuweza kuwapata kwa mtu ambaye anahitaji kuweza kuwapata kwa urahisi ambaye yuko mbali. Ni namba gani ambazo mnatumia?
Okay, kwa namba ya mwenyekiti wa kwaya ni 0765 01 24 02.
Amina.
Labda nirudie pia 0765 012 402. Hiyo ndio namba ya mwenyekiti wa kwaya, na pia kwa namba ya kwangu inayopatikana ni 0752 73 60 75. Labda pia katibu anaweza akaitaja namba yake.
Naam.
Basi namba yangu kama katibu ni 0763 21 84 69. Nitarudia 0763 21 84 69. Mtatupata tu kabisa, au kwa wakazi walioko Mwanza, ukifika tu pale kanisa la Nyakato, Waadventista wa Sabato Nyakato, kazi zetu zinapatikana pale pia.
Yes.
Lakini pia zinapatikana kwa wakazi ya Mwanza, Father Blengela.
Ndio.
Kazi zetu pia zinapatikana pale.
Okay.
Ambao kwa wakazi wa mjini, ofisi ya Father Blengera inapatikana ni posta ya zamani. Posta ya zamani, jengo la CCM. Nadhani chumba namba 8.
Okay.
Anapatikana hapo.
Okay.
Hali maarufu Rock City Studio.
Rock City Studio.
Yes.
Jamani, niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nami.
Okay.
Niwakaribishe tena wakati mwingine. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana. Nasi kwa kweli tunashukuru sana Uncle Prince.
Tunashukuru.
Kwa kweli tumefurahi, yani tumefurahi sana. Tunashukuru sana. Tunasema asante sana, Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Naam, rafiki ambaye umekuwa ukidumu kuendelea kutufuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Niko na wageni wa kwaya Nyakato. Umeyasikia hapa viongozi, kiongozi wa kanisa ameandamana pamoja na kwaya. Hii inaonyesha namna gani ambavyo kanisa na kwaya ni kitu kimoja. Lakini pia sasa tunakwenda kuweza kubarikiwa na wimbo mwingine kutoka kwa wageni wangu kwaya Nyakato, na baadaye nitarejea hapa nikiwa na mtu wa mwisho kabisa ambaye atakwenda kutuhitimishia kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Amen.
Endelea kwa pamoja nami tafadhali, usitoke pembeni ya redio yako. Kwa wewe unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio, lakini kumbuka pia unayenitazama, endelea kubaki hapo hapo. Mimi naitwa Prince Emmanuel.
Amen.
Barikiwa.
Amina.
Hakika nimeuona mkono wa Bwana Mungu, ni wenye nguvu, nguvu ya ajabu. Ni kama upanga unaookoa vitani, hata katika mateso. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
Nijapopita katika bonde la mauti, mimi gongo na fimbo vinanifariji. Na watesi wangu wajapojipanga kupigana nami, atanishindia. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Nakumbuka wana wa Israeli, taifa la Bwana, kutoka Misri na kwenda Kanaani. Mwanzo walipata shida na vikwazo, lakini Bwana aliwavusha bahari. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
Ninapokosa msaada,
Majaribu yanaponijia, hunishindia.
e Bwana,
Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
hata ninapokata tamaa,
Majaribu yanaponijia, hunishindia.
wewe
Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
ndugu na jamaa wakinitenga,
Majaribu yanaponijia, hunishindia.
e Bwana,
Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
Umetoka kuwatazama tena na kubarikiwa na wimbo kutoka kwa kwaya ya Nyakato ambao ndio wageni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili siku hii ya leo, na naamini ya kwamba unayenitazama na kufuatilia kipindi hiki kupitia Morning Star Radio unazidi kubarikiwa zaidi na kwaya hii, kama ambavyo nasi hapa studio kiukweli tunabarikiwa sana. Kama ungaliona nyuma ya pazia jinsi watu wanavyopiga machi humu ndani, basi unge furahi pamoja nami, lakini naamini ya kwamba tunafurahi pamoja. Niko na timu ya tatu na ya mwisho ambayo tuko naye hapa. Tunaye mwimbaji, naamini ya kwamba ni miongoni mwa waimbaji muhimu kabisa katika kwaya hii ya Nyakato, ambaye yeye ndio tutakwenda kuweza kumaliza naye kipindi kwa siku hii ya leo. Karibu sana rafiki.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Francis Matiku Mayani.
Okay, mmoja wa waimbaji wa kwaya ya Nyakato
Ndio, ni mwimbaji wa Nyakato tangu mwaka 2001.
tangu 2001. Nini kilikuvutia ukaamua kujiunga na kwaya hii?
Wakati naamini nilijua sehemu sahihi ambayo naweza kudumu kanisani ni uimbaji. Kwa hiyo na kweli nilivyobatizwa tu nikajiunga na kwaya.
Okay.
Nilijiunga na kwaya ili niimarishe kiroho zaidi.
Ni mafanikio gani ambayo unasema ya kwamba binafsi ninamtukuza Mungu kwa namna ambavyo amenisaidia tangu nimejiunga na kutenga muda wangu kuwa na hii kwaya. Kuna vitu ABC nimevipata siwezi juta.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho sitakisahau katika maisha yangu, nimepata marafiki waaminifu na wema. Nimepata washauri wazuri katika nyanja za kiroho na za kidunia vile vile. Watu wengi huwa wanachukulia kwamba Wasabato sio waaminifu, lakini sio kweli. Nimekuwa nao, tukifanya nao, hata tunafanya nao kazi zinakwenda vizuri. Kwa hiyo faida kubwa nilionayo katika uimbaji na marafiki wazuri na waaminifu hata katika ushauri.
Umedumu kwa muda mrefu zaidi ya, naona ni miaka zaidi ya 20 sasa ukiwa unaimba.
21.
Unadhani nini ungependa kuwaambia kina baba wengi ambao tunahisi ya kwamba tuna majukumu mengi ya kuweza kuyafanya kwa ajili ya maendeleo ya familia kuliko kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo wewe sasa una miaka 20 lakini bado unaimba katika kwaya, lakini naamini ni baba ambaye una majukumu mengine na yote unaenda nayo sambamba.
Ninachoweza kusema sana ni kwamba Mungu majukumu yake si mazito na si mengi. Majukumu ya shetani ni mengi sana. Majukumu ya Mungu yana ratiba. Na ile ratiba imenisaidia sana hata katika mafanikio ya maisha. Sina muda wa kupoteza sana. Ninapomaliza shughuli zangu naingia katika mambo ya Mungu ya kwaya. Inakwenda vizuri sana. Tofauti na mwanzo ambavyo nilikuwa siimbi kwaya, muda mwingi ulikuwa unatumiwa na shetani, unapotea zaidi.
Nilikuwa napotea.
Kwa hiyo unapokuwa na ratiba na Mungu, kazi yako inakuwa ni ndogo sana.
Naam. Tunapoelekea kumaliza, labda nini ungependa kuweza kumwacha nacho mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi katika kipindi kwa siku hii ya leo, na yule ambaye leo hii ndio ameifahamu kwaya ya Nyakato na amebarikiwa sana kwa yale yote ambayo tumekuwa tukiyazungumza tangu tulipoanza kipindi ambacho wakati huu tunapomalizia, na wewe ndio mtu wetu wa mwisho, nini ambacho ungependa kuweza kumwacha nacho ambaye amekuwa akitufuatilia kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania?
Ambacho ningependa niwaachie watambue tu kwamba mtu kitu ambacho anaweza kufanya na kikampa manufaa zaidi ni pale unapoingia ubia na Mungu. Unapoingia kufanya kazi ya Mungu na kazi zako kamkabidhi Mungu, basi Mungu anazisimamia vizuri vizuri zaidi. Kwa hiyo katika maisha watazamaji, ningependa kuambia wale waimbaji na wasio waimbaji, lakini waingie ubia na Mungu.
Naam.
Wafanye kazi pamoja na Mungu. Mambo yatakwenda vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikukaribishe tena wakati mwingine mkija, karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Rafiki, nawe nikushukuru sana. Muda wako umekuwa ni wa thamani sana kwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Nimekuwa na kwaya ya Nyakato kutoka pale jijini Mwanza live katika kipindi siku hii ya leo kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, na naamini ya kwamba sasa umeifahamu zaidi kwaya hii. Naendelea kubarikiwa. Ukiwa unahitaji kuweza kukutana nao, kuweza kuwaita waweze kuhudumia kanisani kwako, namba zimekwisha kutolewa. Unaweza kutumia namba hizo kuweza kuwapata kwaya hii. Kama ambavyo umesikia ni kwaya ya wainjilisti, popote pale wanaenda na wako tayari kuweza kutumika. Naitwa Prince Emmanuel. Shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, Loina Edward Sinyangwe, lakini pia nimekuwa naye Abishagi Mpoki, Ezra Julius, na wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukufikia siku hii ya leo. Mimi naitwa Prince Emmanuel, hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.